Charts Tanzania wameachia list ya wasanii ambao wameongozwa kutazamwa zaidi YouTube, lakini pia wameongozwa kusikilizwa zaidi kwenye audio platforms nyingi za muziki kama vile Spotify pamoja na Boomplay, na huko kote msanii Diamond Platnumz anaongoza hiyo chart. Ukitazama chart Tanzania hapa, wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube January 2024, Diamond Platnumz anaongoza akiwa nafasi ya kwanza huku akiwa na streams milioni 44.9. Zuchu nafasi ya pili akiwa na streams milioni 12.5. Rayvanny nafasi ya tatu akiwa na streams milioni 10.9. Harmonize nafasi ya nne akiwa na streams milioni 10.3. Juma Jux akiwa nafasi ya tano akiwa na streams milioni 7.5. Jay Melody akiwa nafasi ya sita akiwa na streams milioni 6.6. Alikiba nafasi ya saba akiwa na streams milioni 6.4. Mbosso nafasi ya nane akiwa na streams milioni 6.2. Phina akiwa nafasi ya tisa akiwa na streams milioni 6 pamoja na D Voice, huyu ni msanii mpya kutoka WCB, ameingia kwenye hii chart akiwa na streams milioni 5.4 kupitia mtandao wa YouTube kwa mwezi January. Sasa Diamond Platnumz amepost hiyo kitu na kuandika kwenye Insta story yake pale kwamba da, wapinzani wangu, embu jitahidini basi jamani, maana namna hii hata motisha yenyewe ya game inakuwa hamna sasa, na emoji fulani hivi ya kama kuchoka choka hivi. Umeona Diamond Platnumz amekuwa akiongoza streams nyingi sana kwenye issue ya muziki nchini Tanzania, hivyo anawataka wapinzani wake ambao ni Harmonize pamoja na Alikiba, kwa sababu mashabiki wengi wamekuwa wakimshindanisha lakini pia kumlinganisha na hao wasanii, hivyo wasanii wanatakiwa kupambana ili waweze kumfikia. Ndio kitu ambacho Diamond Platnumz amepost kwenye Insta story yake akionyesha hiyo chart ya YouTube. Lakini hiyo sio tu kuhusiana na YouTube, ameweka pia post kuhusiana na streams za Spotify. Most monthly listeners, Diamond Platnumz anaongoza akiwa na milioni 1.4, akifuatiwa na Harmonize ambaye anakuwa na Spotify monthly listeners 600,000.8. Nafasi ya tatu imeenda kwa Rayvanny, yeye akiwa na most monthly listeners Spotify 497,000. Juma Jux nafasi ya nne akiwa na wasikilizaji 340,000. Marioo nafasi ya tano akiwa na wasikilizaji 321,000. Lui ameshika nafasi ya sita akiwa na wasikilizaji 251,000. Mavokali ameshika nafasi ya saba akiwa na wasikilizaji 228,000. Zuchu ameshika nafasi ya nane akiwa na wasikilizaji 219,000. Kwenye listi hii Alikiba yeye ameshika nafasi ya tisa akiwa na wasikilizaji 216,000 kupitia mtandao wa Spotify. Lakini Diamond Platnumz pia akaandika pale chini kupitia Insta story yake baada ya kuweka hiyo post hapo, na akaandika sio YouTube tu, hata huku panapoitwa Spotify, na emoji fulani vya mkono. Hakuishia hapo, Diamond Platnumz pia alishare list kuhusiana na streams nyingi kupitia streaming platforms ya Boomplay. Diamond Platnumz aliandika huku panaitwa Boomplay, alafu kwa ambao hamfahamu, toka nianze kufanya kazi na Warner Music, nyimbo zangu kupitia Boomplay zilifungwa kwa sababu ya kibiashara, hivyo zinapatikana kwenye nchi 7 tu, hivyo namba hizo zimetoka kwenye nchi 7 tu. Diamond Platnumz anaongoza listi hiyo ya Boomplay akifuatiwa na Harmonize nafasi ya pili, Alikiba yeye ameshika nafasi ya 8. Hivyo unaweza ukaona mziki wa Tanzania, mziki wa East Africa kwenye streaming platforms nyingi, Diamond Platnumz anaongoza, Harmonize akiwa yupo nafasi ya kwanza mpaka labda tuseme nafasi ya 5, Alikiba yeye anaonekana akiwa nafasi ya 6, nafasi ya 8, nafasi ya 7. Hivyo Diamond Platnumz kama amerusha kijembe na kuwa challenge watu ambao analinganishwa nao ama wanaitwa wapinzani wake kwamba wajitahidi ili waweze kufika namba zake ambazo anazo. Usisahau kusubscribe, kulike, kufollow na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari, burudani na michezo kutoka ndani na nje ya Tanzania.